Maskini mmoja alimfuata tajiri mmoja na kumuuliza, hivi umefanya fanyaje mpaka umefanikiwa kiasi hiki? Tajiri akamwambia, asubuhi na mapema nifate mtoni. Yule maskini akajiuliza, nimfate mtoni? Yaani inamaanisha sehemu kwenye bonde la maji. Basi maskini akakubali. Asubuhi na mapema alfajiri akafika maeneo yale, akamkuta yule tajiri amefika kabla yake. Maskini alishangaa sana, mimi ndo mwenye shida na nimemuomba nisaidie, kwa nini yeye amewahi kufika kabla yangu? Lakini akapotezea na kumsalimia, kisha akamwambia nimeitikia wito wako. Akamwambia ingia unifate huku kwenye maji. Maskini akashangaa, nimemuomba anielekeze njia ya kufanikiwa na niambia niingie kwenye maji. Kadri alivyokuwa anaenda yale maji yalizidi kuwa marefu, maskini akawa anaogopa. Wakafikia sehemu ambayo maji yanamfikia kifuani yule maskini. Kisha yule tajiri akamgeukia maskini na kumwambia sogea. Akasogea, kisha akamshika kichwa chake na kuanza kumzamisha kiasi kwamba yule maskini akawa anakosa pumzi. Maskini alijua leo ndio mwisho wangu, akiwa ndani ya maji, na yule tajiri alikuwa na ubavu kuliko yule maskini. Kwa hiyo akahisi leo nakufa. Baada ya muda yule tajiri akamnyanyua, kisha akamuuliza swali moja tu, ulivyokuwa ndani ya maji kitu gani ulikuwa unakihitaji kuliko kitu chochote kile? Yule maskini akasema nilikuwa nahitaji sana hewa ya oxygen ambayo inanisapoti katika kupumua. Akamwambia basi, kama unataka kufanikiwa hakikisha unakihitaji kitu kimoja tu kama ulivyokuwa unahitaji hewa ya oxygen ukiwa ndani ya maji. Usichanganye changanye vitu. Oya, hii kodi kwa maskini wenzangu. Kama tunataka kufanya kitu kufanikiwa, tunatakiwa tuhakikishe tunasimama kwenye jambo moja tu. Hata maprofessional wa kimataifa kama akisomea udaktari anakuwa anasomea kitu cha meno tu au anasomea mifupa, sio vitu vya kuchanganya changanya. Huwezi kuwa professional. Oya maskini wenzangu, hii ni kodi ujue.